Bana, niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Hapa tunazungumza soka trending story tu. Maneno ya chuma cha Mjerumani yanapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo tunakukaribisha sana katika saluni zetu ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Tupo Buguruni Rozana pale mkabala na kote za polisi, tupo Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, tupo Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Tuko Mikwambe Maliasili Kigamboni, Kibada Shule Kigamboni na pale Tuangoma kwa Sako. Kuna ujumbe mzuri ambao nitakupatia hapo baadaye. Tumsikilize chuma cha Mjerumani kile ambacho anazungumza na sisi, kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo. Lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata mfululizo wa exclusive interview tunapokuwa na chuma cha Mjerumani na wana michezo wengine. Chuma cha Mjerumani, vikosi vyetu kuelekea msimu unaofuata sasa kwenye michuano ya kimataifa, ungependa kuona maeneo gani zaidi yakiboreshwa? Maana inasemekana kuna wachezaji hapo kwenye hivi vikosi time zao kama zimeisha, ila wanacheza kwa majina tu.
Of course kama ligi ya mabingwa timu mbili Simba na Yanga, bado kuna kila sababu ya kuweza kupata maboresho, kwa sababu kama utakutana washindani ambao wamenyooka, maana yake kazini kwako kutakuwa kuna kazi. Yanga wanahitaji maboresho mengi, wachezaji kama saba wa maana kabisa, tena sio wazawa, wa maana kabisa.
Saba chuma wengi sana.
Ndio. Wachezaji saba wa maana kutoka nje. Yaani umepungua 6.
Hao wote kutoka nje.
Hey.
Sasa walikuwepo na maana wengi sio wakata.
Nyoa ndio, wala mna shida.
Katika 12 ukitoa wachezaji saba ni wengi sana.
Ndio nakwambiaje, lazima Yanga isiyo iingie sokoni kuleta wachezaji wa kigeni. Wamepungua 6 wa maana, wamepungua 6 ambao wanaendana na ligi ya mabingwa barani Afrika. Yaani pale tamani wewe fanya unavyoweza. Chukua Al Ahly, Al Hilal ibandike huku. Chukua Stade Malien ibandike huku. Ndio size yako wale. Lakini Warabuni kwa kumchomoa mtu mpaka aache mwenyewe kazi. Unaelewa vizuri? Lakini Stade Malien, Al Hilal, Yesu ana nguvu ya kifedha, lakini ni kama mnaweza mkapishana nao. Stade Malien, Petro de Luanda na wengine huko. Mnaweza mkahangaika nao huko. Vizuri mkaja mkawa nao wachezaji hapa ambao at least mkipambana sana semi final, robo final imeondoka. Maana timu ya kuchukua ubingwa nchi bado sijaiona. Ligi ya mabingwa Afrika, uwe subutu yako. Anachukua nani?
Kwa level ambazo timu zetu zimefikia sio mbali sana.
Level gani unasema wewe? Level ipi? Level ipi unaisemea wewe?
Timu zimekaa hadi 10 bora hapa chuma.
Sikilize, kukaa tatu bora, 10 bora sio kuchukua ubingwa Afrika. Sawa? Sikiliza, bado sisi hatuna uwezo wa kuwa na wachezaji wa kucheza knockout robo finali nchi bado hatuna. Ligi ya mabingwa hatuna. Nakwambia labda waje ni surprise mbele huko. Lakini mpaka kufikia dakika hii, kwani Simba robo finali ligi ya mabingwa imedunda ngapi? Yanga si imedunda robo finali? Unadhani kwa bahati mbaya? Quality. Hau unacheza knockout ligi ya mabingwa, sio kombe la shirikisho, ligi ya mabingwa. Wauliza Al Hilal huko. Kichwa wakuta. Wakaleta sample za kawaida, wameishia tu makundi, si robo finali huko. Wanawaza msimu ujao kombe la shirikisho.
Sio kwamba wao tu walifanya labda uzembe.
Wao wapi? Quality imeshuka. Quality imeshuka bro.
Ndio wachezaji walikuwa wanasumbua.
Ndio nakwambiaje, quality imeshuka. Yaani Al Hilal quality imeshuka, lakini amekuzidi wewe Simba na Yanga. Wewe ujiongeze tu. Ndio nakwambia ujiongeze tu. Sasa sisi kuna kila sababu ya kuongeza maboresho. Mfano, Simba inapokutana na timu ambayo imefunga kiwanja na teseka, ndio yale ya TRA, ndio ya Dodoma Jiji. Bahati mbaya sana mwamuzi juzi kaibeba Simba hapa. Lakini Simba ukificha uwanja wepesi. Yanga ukificha uwanja ukiwashambulia kwa kushtukiza wepesi. Unaelewa vizuri? Ndio maana nikasema timu zetu zinapaswa kwenda sokoni kufanya usajili wa wachezaji sahihi kwenye maeneo sahihi. Hadi Simba.
Wachezaji sahihi, na maana unaweza ukavuka budget.
Kwa sababu unaona kukutana na timu ambayo inakimbia mwanzo mwenga. Nilikuwa naongea na Max Nzengeli. Anasema the way ambavyo alikuwa anapishana na wale FAR Rabat. Wale si nani hawa? Al Ahly. Kuna ile timu kutoka JS Kabylie. JS Kabylie ya Algeria ya mechi ya kwanza na Yanga tofauti na ya Zanzibar. Ile mechi mpaka Djigui Diarra akawa man of the match. Ulipigwa msako wa hali ya juu. Ile Yanga walikimbia kinoma, yani walikimbizana ile game vibaya mno. Sasa unapokutana mechi kama zile, itokee tena hatua makundi, una watu kutoka huko huko wanaojielewa hatua ya makundi msiba. Unaelewa vizuri? Maana yake inabidi uingie sokoni. Kwa sababu mpaka dakika hii yenyewe Chama ukimwangalia yuko Simba ni mmoja kati ya wachezaji wazuri, lakini Chama ni mchezaji mzuri wa level ya ligi kuu. Ndio. Unabisha nipe takwimu Chama kafanya nini ligi ya mabingwa Afrika na Simba?
Kaipeleka nusu.
Ina maana kama wameshindwa kwenda nusu katika timu zote, hata Yanga hakuna mchezaji wa level wa ligi ya mabingwa.
Bado kuna kazi kubwa. Wanapaswa, kasema wanapaswa kwenda sokoni kupambana. Wewe ukitaka uone mechi ngumu sana kwa Simba, Chama anapotea. Umeona hata mechi ya juzi hapa. Unaona vizuri? Yaani mechi ya watu wanakuja tunakimbia, yani tunakimbia, tunaficha space, Chama anapotea. Unaona ninachosema? Ndio uhalisia. Kwa haya hata kwa Yanga yapo, wanapaswa kubadilisha. Kwa nini nakwambia hicho kitu? Kwa Yanga ukiangalia Duke Abuya, Max Nzengeli, si ndio? Ni wachezaji ambao ligi ya mabingwa msimu huu ambao Yanga ameshatoa makundi, wamekimbia kilomita nyingi kinoma. Kwa kama unabaki nao wale, lete watu ambao watakuwa wamewazidi. Cha kwanza ni damu nyingine, cha pili na eji zao, sawa. Cha tatu wawe na ufundi mwingi na mbinu nyingi kuliko hao.
Kama wale kina Girumugisha.
Unaelewa vizuri? Yaani umlete mtu ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kukusanya kijiji. Yaani kwamba yeye akikaa na mali anaingia ndani. Unaelewa vizuri? Bahati mbaya sana tulipata kiungo mshambuliaji katika ligi yetu, lakini tu changamoto ilikuwa gorofani. Bernard Morrison. Bernard Morrison mpaka mawinga unaoona wewe hao. Morrison amekaa kabisa, akili imetulia vizuri. Sijamuona winga wa kumshika.
Sasa hivi
Hawa sasa hivi kina Libasegei hawa.
kwa pande zote Simba na Yanga.
Baba Bernard Morrison BM33, yani amekaa kichwani zimetulia. Yule mtoto ni hatari.
Kwamba kutakuwa Libasi haingii, Aniseti haingii, Pacome haingii.
Nisikilize mimi ninachokuelekeza. Bernard Morrison angekuwa kichwani kumetulia. Ile moja kati ya winga ya kisasa. Sifa ya winga atembei kwenye touch line, anakutafuta kwenye box, anakuja ndani, utatoa utoi. Super. Angalia mechi zote ambazo Super Bernard Morrison alikuwa ametulia. Waulize Simba, watakwambia aliwafanyia nini michuano ya kimataifa. Yaani kuna ile game ambayo uamini itakuwaje. Ye jamaa ana siku nzuri kazini. Anakutafuta afu haogopi kuumia. Yaani anakuja hata ndani kwenye box. Hawazi cross. Utajua wewe ni kwa tu unavyoweza, na akikaa kwenye box ana bonge moja la composure. Wewe jichanganye tuta. Bado sijamuona.
Mfano Chuma leo hii unapewa Pacome wa msimu uliopita na Morrison yule.
Kuna vitu ambao wanatofautiana. Pacome ni fundi na analijua goli, lakini Bernard Morrison ni fundi analijua goli lakini ana ups and down. Tofauti na Pacome yule unamsemea wewe. Lakini wote ni wachezaji wazuri sana. Wana spidi, wana maarifa mazuri, wote wanafanana. Ila shida tu ya Bernard Morrison hapa.
Chuma, unavyoona sasa wachezaji ambao umewazungumzia bajeti yao ni kubwa sana. Vilabu vyetu naona vikiweza hivi.
Asi ndio uwekezaji, mabosi wanasikia hapa. Huwezi kufanya vizuri michuano ya kimataifa utegemea mchezaji kutoka TRA. Wewe umefeli mzee. Umechukua mchezaji Azam FC unamchukua nani kule?
Kwa msimu huu wakirudi kutokana na bajeti ambazo wanaziweka wakituambia malengo yetu kucheza makundi tusikatae.
Sasa Na mimi nasubiri nione kwamba je ni makundi tena au itakuwaje?
Malengo ya JKS ndo hayo.
Nasubiri nione. Wakisema nitakuwa na kitu cha kusema. Yeah.
Hata kikuletea mchezaji wa TRA unasema it's okay.
Hapana. Sasa hivi nisikilize.
Makundi
Simba na Yanga sasa hivi ili wafanye vizuri, wazao hawa ni kupoteza muda hadi kama pension. Kwamba na wao waenjoy kwamba wale maisha ya ligi kuu.
Inaelekea ukipewa nafasi kwenye mamlaka unaweza ukaondoa wachezaji wa kizawa kabisa, kwamba ikiwezekana tuchezeshe hata wote wa kigeni.
Nakwambia nafyatua wote. Kweli.
Utaondoa idadi ya wageni.
Nakwambia yani hapo tena kwa mbinde. Mfano umeona kama yule Fei yule Fei mpe eneo dogo sana la kucheza. Unapotaka kufanya kazi kwenye mechi ya maamuzi sana, usimpe majukumu ya kukaba, ila akabe kwa dharura, mpeleke juu kule. Ndicho ambacho alikifanya Nasri Nabi. Amemkuta Fei Toto anacheza deep six, kaza sikiliza, wewe kacheza juu. Kwa sababu una uwezo wa kushuti, una kitu, nenda pale juu. Umeelewa vizuri bwana eh? Kwa huo ndio uhalisia.
Anaitwa Ibrahim Ambokile. Comment yako ni ipi? Mimi naitwa Abu Ali, nilikuwa na Chuma cha Mjerumani. Wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuachia comment yako hapo ukatuambia kwa kile ambacho amekizungumza Chuma cha Mjerumani. Unatiki kwa 100%? Weka maoni yako hapo chini, lakini tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV, na usisahau kusubscribe, button iko hapo chini, subscribe.
Basi tutakuwa wa kwanza kila ambapo tunakuletea update zetu, basi wewe unakuwa wa kwanza kupata exclusive zetu. Udhamini mkubwa sana interview hii imepewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo sisi ndio saluni bora level za international, lakini tunatoa huduma kwa bei affordable. Tunachotaka kila Mtanzania, kila ambaye yuko hapa Tanzania aweze kupendeza. Tupo maeneo mbalimbali hapa Buguruni Rozana, tupo mkabala na kote za polisi, au unaweza kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali, mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, kwenye kona tu pale upande wako wa kushoto kuna saluni yetu. Lakini pia tuko pale, tuko Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, Mikwambe Maliasili Kigamboni na Tua Ngoma kwa Sako. Unisex maana yake hapa tunatoa huduma kwa jinsia zote na kwa marika yote. Tunanyoa mitindo yote ya nywele kwa watoto, kwa wanawake na kwa wanaume pia, mitindo ya kiasili ile, unajua, na ile mitindo ya ile ya kisasa kabisa, yani mitindo ya kisasa pamoja na kuzingatia engo kwa bei nafuu kabisa. Wale ambao wanapenda mitindo tofauti tofauti kama kuweka bleach, basi fika katika saluni zetu. Wale ambao wanajiuliza kwa Dar es Salaam utapata wapi huduma kwa bei nafuu, huduma ya ngozi, huduma safi kabisa kama ya scrubs za aina zote, huduma ya facial, huduma ya pedicure, huduma ya manicure, basi ipo pale J&R Mtita Unisex Saloon. Wale wadada ambao wanapenda kupendeza, tujawaacha mbali, tuna saluni pia pale Mtoni kwa Azizi Ali na pale Mikwambe Maliasili Kigamboni, kusuka mitindo yote trending na ile mitindo ya kiasili iko pale. Wanaopenda kubandika kope, kuweka kucha zile na wakaonekana nadhifu kabisa, kufanya bonding, kushonea weaving, lakini pia hata wale maharusi tunawapamba kwa bei nafuu kabisa. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. Tembelea Facebook ni JNR Mtita Unisex Saloon. E bwana, karibu upendeze. Fahari yetu sisi kuona mteja wetu akipendeza.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha mwonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.